Na mtazamaji, tuelekee pwani ambapo zaidi ya miaka miwili tangu mauaji ya halaiki katika msitu wa Shakahola huko Malindi, familia za waathiriwa bado zimesalia na makovu na uchungu mwingi. Baadhi ya familia hizo hazijapata majibu hadi sasa kuhusu wapendwa wao waliotoweka au kuweza kuwazika. Familia hizo sasa zinailaumu serikali kwa kuzitelekeza. Crispin Otieno na mengi zaidi.
Miaka miwili baada ya matukio ya kutisha kugunduliwa kwenye msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, familia zilizoathirika na vifo bado zimesalia na maswali chungu nzima. Hadi sasa bado hawajapata wapendwa wao. Wamejumuika hapa kuadhimisha siku ya kuwakumbuka waliotoweka katika njia tatanishi. Nyimbo za huzuni ziliandamana na miale ya mishumaa waliobeba kwa uchungu, kila mmoja akitaja majina ya walioangamia. Michael Rua alipoteza familia yake yote ya watu wanane Shakahola, na hadi sasa ni wanne pekee waliozikwa. Miili ya wengine wanne haijapatikana.
Na sasa katika familia wamebakia tu watu wawili peke yake, na tumejaribu kwenda kule kulia ili tuone kama hii miili minne mingine tunaweza ipata, but bado tuko kwenye giza kuu, hatujapatiwa majibu.
Mwaka wa 2020 mama aliondoka Malindi akaenda huko katika msitu wa Shakahola na akaanza maisha mapya huko, lakini ilipofika 2023 ndo tukapata habari kuwa watu wanakufa huko.
Waathiriwa hawa wa Shakahola na wa Kwa Binzaro sasa wanataka serikali kuwapa fidia jinsi waathiriwa wa maandamano walivyoahidiwa.
Sasa tungeomba kama wako na fedha ya kutosha, kama wanaweza lipa waathiriwa wa ghasia ya maandamano, bado sisi pia ni waathirika, sababu tumepoteza wapenda wetu.
Bado hawajawaambia Wakenya kwa nini wameangusha, kwa nini hawakuchukua hatua hadi tunaendelea kufukua maiti kila kukicha.
Sasa wanaitaka serikali kukomesha visa vya watu kupotea kiholela na mara nyingi kupatikana wakiwa wameuawa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Nazo familia za waliopoteza wapendwa